Endelea kuichagua Uhondo TV kwa kituo chako bora kinachokusogezea taarifa kutoka maeneo mbalimbali. Kubwa zaidi ni katika maamuzi yaliyofanywa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM ya kumpata mrithi wa kiti cha Paul Christian Makonda nafasi ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo katika Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni Amos Makalla. Na kabla ya kusonga mbele, jicho letu lijikite kumtazama Amos Makalla katika nyadhifa mbalimbali ambazo amewahi kushika kabla ya kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka huu wa 2024. Ikumbukwe kuwa Amos Makalla alizaliwa mnamo Septemba 16 mwaka 1971. Huyu ni mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mvomero kuanzia mnamo mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Makalla aliwahi kuhudumu katika idara mbalimbali za serikali na Chama cha Mapinduzi CCM katika nyakati tofauti. Turudi nyuma katika historia akiwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Ikumbukwe kuwa kabla ya kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kisha kuhamishiwa mkoa wa Mbeya na baadaye mkoa wa Katavi, ambapo Mei 14 mwaka 2019 alikuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli alitengua uteuzi wake akiwa mkoani humo. Lakini pia Amos Makalla aliwahi kuwa katika kinyang'anyiro cha naibu waziri wa habari enzi za utawala wa rais wa awamu ya nne, Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Pia amewahi kuwa mbunge wa jimbo la Mvomero mwaka 2010 hadi mwaka 2015. Aidha, itakumbukwa kuwa Makalla aliwahi kushika nafasi ya katibu wa uchumi wa fedha wa CCM na aliwahi kukaimu nafasi ya katibu wa umoja wa vijana wa CCM, yaani UVCCM. Na baada ya kuhudumu katika nyadhifa tofauti tofauti mpaka mwaka 2019, mwaka 2020 kimya kizito pasi na kuwa katika nafasi yoyote. Na ndipo hata mwaka 2020 akijitokeza kugombea ubunge wa jimbo la Mvomero, lakini inasadikika kuwa katika kura za maoni ndani ya CCM alipita licha ya kuwa jina lake halikurudi. Ndipo mnamo Mei 15 mwaka 2021 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akamteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na baada ya kutoka kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Rais Dr. Samia pia alimhamisha kituo na kumpeleka mkoa wa Mwanza. Na baada ya safari hiyo ndefu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akafanya tena uhamisho wa baadhi ya wakuu wa mikoa, ambapo alimhamisha mkuu wa mkoa wa Kagera John Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akichukua nafasi ya Amos Makalla aliyehamishiwa katika mkoa wa Mwanza. Hiyo ikiwa ni Mei 15 mwaka 2023. Ni siku chache zimepita baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya uteuzi kwa viongozi na kuhamisha vituo, ikiwa ni Machi 30 mwaka 2024, akimteua aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Alienda kuichukua nafasi ya Amos Makalla ambaye kwa mujibu wa taarifa ya uteuzi ilisema atapangiwa kazi nyingine. Na leo Aprili 3 mwaka 2024, kufuatia kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kilichokaa jijini Dar es Salaam, katika kikao maalum chini ya mwenyekiti wa chama hicho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo pamoja na masuala mengine halmashauri kuu ya CCM Taifa imefanya mabadiliko madogo ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kuwachagua wajumbe mbalimbali, ambapo miongoni mwa waliochaguliwa ni ndugu Amos Gabriel Makalla kuwa katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi, uenezi na mafunzo, akichukua nafasi ya Paul Christian Makonda ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Na hilo ndilo jukumu ambalo lilikuwa likimsubiri Amos Makalla. Kwa haya na mengine mengi, na kusiendelea kuwa karibu na Uhondo TV, na hapo nimekusogezea kwa uchache nyadhifa mbalimbali ambazo amewahi kuzishika Amos Gabriel Makalla, ambaye kwa sasa ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo CCM.